Wa Albert. Mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani? Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi afanye na yeye biashara. Na mimi kama Nuru Okanga, wazazi kama hawa ndio inafaa ukimaliza hiyo matanga ukikrosi. Nimesikia Sakaja akisema ati bibi Albert wamemwandika kazi hapa kwa kaunti. Albert amekuwa amesoma, walimu wameandikwa. Albert alikuwa anafanya UT, hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Kama serikali kweli ilikuwa inatambua Albert, kwa nini aingemwandika kazi akiwa hai? Ati sasa amekufa, bibi yake Sakaja amechukua ameweka kazi kule nini kule Homa Bay, ati amenunua rental yenye huyo mzazi atakuwa anapata pesa kila mwisho mwezi. Yaani Kenya unakufa ndio wazazi wako wafaidike. Nataka niambie huyo mzazi, mimi kama Nuru Okanga, na niko na uchungu kwa sababu kama inji itakosa huyo kijana, ndio pengine angekuwa president kulingana na masomo yake, ama ndiye angekuwa governor wa huko, ama senator, ama MP. Lakini kama mzazi anaweza tokea kuongea kitu kama hiyo juu ya 2 million, you are stupid. Wewe ni mzazi mkumbafu. Na mimi naomba wakati utaenda kuvuka barabara kusanya hizo rental pesa, pigwa na gari ukufe. Wewe hauna maana katika nchi yetu ya Kenya. Unafurahia kifo ya mtoto wako, ati Ruto unamshukuru. Unashukuru Ruto aje na mtoto wako kwa jeneza? Mimi nataka niambie wazazi, kama nyinyi wazazi mnafurahia watoto wenyu kupigwa marisasi ili mchangiwe, ambieni watoto wenu wakae kwa manyumba. Mimi naambianga mama yangu, nikikufa awache nikufe. Mambo ya kubembelezana na watu hawachani nayo, kwa sababu hii Kenya si ya watu individual. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na hii administrator ndio serikali imekuwa na mauaji 90% bila kudanganyana. Hii serikali sio serikali, hii ni kichinjio. Ruto mwenyewe alikuwa na kampeni akisema ya kwamba hata ruhusu maaskari kupiga watu risasi, hata ruhusu maaskari kuhangaisha wanasiasa. Leo hii maaskari ndio wamekuwa kipaumbele kupiga watu marisasi, ama alikuwa anaongea opposite? Nataka niambie administrator ya Ruto, hata kama mnanichukia, hata kama mnaniongelesha, hata kama mtanikujia, mnikujie, na mimi najua mkinikujia haitakuwa rahisi mimi kutoka, ni mangumi kupigana hapo, mniua hapo. Nyinyi polisi na raia mmeshatengeneza mpaka kubwa. Hii pesa mnasanya kwa bar, mnasanya kwa mapuli. I swear inafika wakati hamuonekani na hiyo uniform kwa bar. Mlingojee mshahara yenu, mwache kusumbua wamama kwa bar, mwache kusumbua mama kwa puli, mwache kusumbua vijana. Vijana wanajitafutia, bado mnapiga hao vijana marisasi. Kwani hii administrator ya Ruto, wakati ulikuwa unasimama kwa gari ukisema hautakubali Mkenya yoyote kupigwa risasi na polisi, ni nini inaendelea saa hii? Kijana ambaye alikuwa town anauza maski, anapigwa risasi mbele ya kamera bila huruma. Alafu mnabadilisha, mnataka kubadilisha attention ya Wakenya, attention ya ICC, mnasema ni rubber bullet. Kwa nini rubber bullet hukupiga mguu? Ulikuwa na nia kuua. Hiyo sio rubber bullet. Tunaenda na evidence ya hospitali, wametoa maganda ya risasi. Hiyo ni risasi. Daktari mwenyewe amesema wamefanya operation 2 hours. 2 hours wakatoa risasi. 2 hours. Kwani sisi ni wajinga? Tunafuata ripoti ya daktari ama ripoti ya maloya wakora wale wako kwa biashara? Wale maloya wako kwa biashara wanataka pesa. Na nyinyi pia maloya mnafanya kazi mzuri, lakini kuna mahali mnaweza enda Wakenya wawachukie. Mtu amepigwa risasi kama yule kijana wa Kenyatta University amepigwa risasi kwa shingo, mnasema ati hakuna askari alikuwa anatumia live bullet. Nataka niambie maloya, tafadhali, Nyinyi maloya pia msitengeneze mpaka kati yenu na wananchi. Kuna maloya ambao wako straightforward na kuna maloya wako kombo. Nasikia? Mimi naomba ile evidence ya polisi ya daktari alitoa, hiyo ndio evidence tunajua. Huyu kijana alikuwa anauza mask, pia apeleke unga kwa meza, watoto wakule. Polisi wanamharass, wanamharass, wanamsukuma, anageuka kwenda, anainua mikono juu. Kumbe siku hizi ukiinua mikono juu, risasi, unapigwa risasi. Naomba nchi za nje, lazima hawa wakubwa wa polisi wasamoniwe kule EACC, akiwemo pia Ruto, ndio mwenye hii serikali, aende ajieleze ni nini inaendelea Kenya kwa youth, kwa sababu hao watu wameshajua uongozi ya 2027 iko kwa youth. Hawataki kuona youth akipita mbele. Wameshajua ya kwamba 2027 mwenye anaamua president wa Kenya ni youth. Sasa wanapunguza youth, hata mkipunguza wale ambao watakuwa watachagua. Sisi hatuwezi tishwa, hii nchi ni yetu. Sheria inasema kama umekosa pelekwa kotini, jaji aangalie makosa yako, kama atakufunga akufunge. Mimi naambia vijana, sisi kama nchi yetu ya Kenya, mahali tumefika, tumefika mahali pabaya.